Lakini huyu ndo mfalme mwenyewe. MB Dogg, mambo vipi kaka?
Bwana poa poa, ni aje bwana wakuu.
Fresh unyama.
Mungu anabariki bwana.
Hongera sana kaka, tunaona vibe limekuwa kubwa sana kwenye jukwaa.
Ah, nashukuru kaka.
Okay.
Nashukuru. Haya maisha yetu na raia wanajua siku nyingi, kwa hiyo sio kitu ambacho cha ajabu sana, lakini tunasema alhamdulillah Mungu kwa sababu ndio muujiza yote. Yeye hadha min fadhili rabbi unasemaga. Hizi ni fadhila tu za Mola, ndio maana watu wanapata burudani hivyo. Yeah.
Okay. Moja ya sifa ya MB Dogg ni msanii ambaye ametengeneza ngoma, yani kama ulitengeneza ngoma 100 zote ni hit song.
Yeah.
Nadhani hata Madee aisha kusema hilo kwenye interview kwamba wewe ni msanii ambaye ulikuwa tishio kinoma noma, ukiingia studio unatengeneza mabenga ambaye yanaondoka, na hadi sasa ngoma zako zinaishi. Una feel vipi kuona kila generation inapokea vizuri kazi zako ambazo ulizitoa way back?
Ni kitu ambacho naweza kusema nashukuru zaidi kwa sababu kila msimu unaokuja kuna njia ambazo nazitumia pia katika njia ambazo tulizifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndo unasemaga namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kanipa mwongozo mkubwa au kanifungulia kitabu ambacho kimewafundisha watu wengi na wanafanya mpaka leo. Hakuna kitu kipya mpaka leo watu wanafanya, lakini bado wanapiga zile zile, zinabadilika beat na vitu vingine, na nifariji pia kuona kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Hivi kipindi unatunga yale mashairi ya kwamba mtoto unayempenda hakutaki japo East Africa nzima inakuhitaji.
Yeah.
Ilikuwa kweli kwamba kipindi kile wewe ndio ulikuwa on top East Africa, kwamba kila mmoja alikuwa anakuelewa, au ilikuwa tu katika mashairi ili kuendelea kuboresha vitu?
Yaani katika mashairi tu inawezekana ukawa uko topu alafu ukawa kuna mtu akuelewi tu hivyo hivyo, umeona? Sasa nikataka kuelewesha tu raia kwamba hii inaweza kutokea kwamba unaweza ukawa juu zaidi ya juu, lakini kuna mtu haelewi ujuu wako, lakini katika maisha yake au katika feelings zake haupo na akakukataa vile vile. Ndio maana nikamwambia uone East Africa inapokuwa na shobo na mimi, wewe unashindwaje kunishobokea? Yeah. Ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea.
Okay.
Yeah, ndio maana nikaimba kama idea tu au ujumbe.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini naamini kipindi kile ulikuwa on top vile vile, japo ilikuwa ni idea, lakini East Africa nzima ilikuwa inakutambua pia. Okay, MB Dogg, natamani kujua utofauti wa mziki wa analog na wa digital unaona ni upi hasa?
Yaani mpaka leo mimi naona kama vile kama sio digital sio analog, kwa sababu hakuna kipya zaidi ya speed kidogo ya tempo na kutafuta kidogo utamaduni wa watu wengine, lakini mziki bado ni ule ule, Bongo Flava ni ile ile, haijabadilika sana.
Sawa.
Ikibadilika tunabadilika kwa wenzetu. Kwa hiyo mimi nafikiri bado tuko pale pale, kuna aina tunatakiwa ifanyike tuweze kupata kitu ambacho kitatufariji sisi na dunia nzima wakajua kitu chetu. Hicho ndio kitu tunatakiwa tukifanye ambacho tunaweza kukizungumzia kwa nafasi kubwa, lakini kwa sasa mziki bado uko pale.
Okay.
Yeah.
Nafurahi sana kukuona bro, bado na energy, umekomaa, mwili uko fresh, unaonekana bado mboy kabisa.
Yeah.
Lakini brother MB, hapa kati kuna mambo yaliendelea ambayo mpaka sasa mashabiki ambao wanataka kuona MB Dogg akiwa na haki za kila kitu chake hawajui issue ziliishia wapi. Ulilalamika MB Dogg kwamba kuna namna wadogo zako wamekufanyia mambo fulani hivi, Diamond amefanya nini na nini kuhusu ngoma zako. Ile issue iliishia wapi kakaangu?
Bwana, lile zoezi sio kwamba limeisha, lipo, lakini zoezi kwa sababu nililikabidhi kwenye wizara husika nikaliacha hapo na isubiri nifanye uvumbuzi kabla sijaweza kusema kitu chochote.
Sawa.
Kama nitasema saizi inawezekana nikawa nakosea, kwa sababu bado wanacho wanachokifikiria au wanachokiwaza kuweza kuhusu hilo jambo. Kwa hiyo huenda muda au punde likawa limepata suluhisho hilo swala. Yeah, naweza kusema hivyo. Ingawa bado liko kimya kwa muda mrefu, lakini lipo kwao, wao watalifanyia maamuzi na uvumbuzi tutaupata. Yeah.
Lakini unahisi katika hili jambo una nia mbaya na Diamond au ni kutafuta tu kupewa kila mtu akae ki upande wake position iliyonyooka?
Yaani kama vipi?
Katika hili jambo ambalo wewe unaliexpose kwamba kuna namna mdogo wako anakukosea, unahisi kwamba kuna chuki iko ndani yake kwako kupitia yeye, aidha kinamna tu unataka mtengeneze mambo?
Yeah. Hapana. Unajua hakuna chuki wala hakuna nini. Zile ni audio zilifumwa zikafumika vizuri na yeye huenda aliitumia kwa namna fulani, lakini wakati inafika vitu vyote vinakuwa vinaonekana, na nimejaribu kuvisema tuviweke sawa, tutaviweka sawa, lakini hakuna chuki. Unajua kila kitu mtu anafanya kwa sababu. Hiyo sababu ikiwini basi huenda ikawa ni nzuri au ni mbaya, lakini sababu ishatokea. Kwa hiyo mimi naamini hakuna ubaya kwenye upande wowote isipokuwa ni kutaka kuliweka sawa tu ili jambo, stahiki za haki za mtu ziende kwa wakati wake. Yeah.
Sawa sawa. Hapa kati wadogo zako bwana, mitandaoni wamekuwa na purukusheni. Kuna namna maproducer wetu wa Bongo Flava wanavutana mitandaoni. S2kizzy anadai kwamba yeye ndio producer ambaye kwa sasa East Africa nzima au Tanzania nzima hakuna producer kama yeye. Lakini pia tunamuona Aba Process na anasema we bado mtoto mdogo sana. Sisi haya mambo tunayafanya kwa uweledi mkubwa. Kama msanii ambaye umewahi kufanya hit song nyingi na producer mbalimbali wa long, unaonaje hichi kitu kinaleta challenge nzuri kwenye mziki au kuna namna tu hao watayarishaji wanazingua?
Hivi vitu huwa vinaleta changamoto na chachu katika hii game. Mimi sifikiri kama ni ubaya. Na mzuri atajulikana kuna uzuri wake na mbaya atajulikana na ubaya wake. Kama Aba anajiona yeye ni bora zaidi, aendelee kupiga midundo zaidi, na kama S2kizzy ni bora zaidi, aendelee kupiga midundo. Huko tunapoenda ndio atajulikana, kwa sababu vitu vyote vitakuwa katika nani? Katika mizani mizuri, vitajulikana. Midomo inatengeneza, lakini kompyuta zinajenga.
Sawa sawa.
Yeah.
Ngoma tano ambazo MB Dogg kwa sasa anazipenda zaidi za Bongo Flava.
Mimi napenda ngoma zote ambazo nazisikia sasa hivi katika Bongo Flava, zinanifariji zaidi sana. Ngoma ambayo naipenda sana ni ngoma Mapozi na mimi ya Mr Blue aliofanya featuring na jamaa kina wamefanya na Diamond na nani. Ngoma ambayo nikisikiliza huwa inanikumbusha mbali, kuna kitu ambacho nakikumbuka kupitia hiyo audio. So ni ngoma pekee ambayo naipenda sana kwa sasa, naweza kusema hivyo yeah.
Msanii wa kike ambaye anakukosha sana MB Dogg?
Kwa kike ni wengi, lakini nisiseme uongo, huwa Zuchu akiimba huwa na feel kuna kitu fulani nakisikia ambacho kinakuwa katika lavidavi ile ambayo tuliwahi kufanya, yani kuna flavor, yani inakuwa analinda msingi fulani ya muziki ambao tuliwahi kufanya. Ni kitu ambacho kinanifurahisha kikweli, kinanijenga, yani napendezwa nacho. Yeah.
Neno moja kwa Tanzania.
Wasipende kuigizwa, wajiigize wenyewe, watakuwa wameelewa tu hapo.
Asante sana kaka.
Shukrani.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.